Maswali mawili mazito, majawabu yake mtaridhia. Masala ya kusoma kwa kutumia viungo vya wanadamu, wanachuoni wamezungumza maneno makali sana, sema mwili wa mwanadamu kama ulivyokuwa hai unakirimiwa, kadhalika na akifariki pia vile vile unafanya nini? Unakirimiwa. Abadan, watu wa fiqh wamezungumza maneno, kwa hiyo mimi siwezi kusema inafaa. Wanachuoni wamezungumza kauli kali kali, sababu hasa hasa kumekuja kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuvunja mfupa wa maiti ni sasa na kumvunja hali yako yuko hai. Sikaja na kauli nyingine kali kali. Kwa hiyo mwanadamu ni mukramun hayyan wa mayita, anakirimiwa hali yako yuko hai na maiti. Na Ibn Uthaymeen anamili katika msimamo huo kwamba binadamu anacheza ichezewe hata kama atakuwa maiti. Kwa hiyo masala kama hayo na mili huko. Kama kuna wanachuoni wengine wanamili huko, basi mtu ataangalia fatawa, atafuata ile ambayo iko aula kwake. Ama kuhusiana na masala ya bima, sio bima ya afya tu, bima kama bima katika miamala ya Kiislamu haikubaliki. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna gharar, uongo, kuwadanganya watu, kuwahadaa watu, na kuna riba pia ndani yake. Kwa nini? Yaani mimi nakatwa kila mwezi kwa sababu ya nini? Ya maradhi. Yawezekana akatokea mtu ni mgonjwa, kuna watu asili ni wagonjwa, akatumia gharama ni kubwa zaidi kuliko ile gharama alofanya nini, alotoa, na hii haikubaliki. Au yawezekana akawa kuna watu alhamdulillah, siku anaumwa watu wote wanashangaa, leo kweli mtu fulani anaumwa miaka 10 ndio anza nimsikie leo anaumwa, siku zote yeye anafanya nini huyo? Anakaa. Sasa miamala kama hii haikubaliki katika Uislamu. Miamala kama hii haifanyi, haikubaliki. Kwa hiyo kama itakuwa sehemu kumelazimishwa katika jiha ambayo ni nguvu na nguvu, haya masala ya kulazimishwa ni masala mengine, lakini sisi tunazungumza hukumu kama hukumu ya nini? Ya kisheria ya Kiislamu haifai. Uislamu unazuia, unakubali masala hayo ya kuzidiana kinamna hiyo katika hali moja tu. Hali gani? Asunduku alijtimai wanaita, au wengine wanaita lugha za sasa sunduku tabarruat. Kuna haya watu wanaweka, wanaita wenyewe mambo ya kusaidia jamii. Mathalan katika ofisi watu wanaweka kila siku, kila mwezi kishapokea mshahara pengine 50,000 wanakatana, zinawekwa ili kama mmoja wao atatokea na harusi, basi anafanya nini? Anapewa sehemu. Kama ametokea majanga, maziko, anapewa sehemu. Sasa hii ukiangalia kunayo pia, kuna mwingine anawezekana akaa na watoto 10, mwingine anawezekana hana mtoto hata mmoja, na mwingine anawezekana asiwahi kabisa. Kwa hiyo hakuna ile balance. Lakini asli hii sio biashara, asli hii ni mambo ya kufanya nini? Ya kujitolea. Na wanasema kaida katika mlango wa miamala, yughtafaru fi tabarruat ma la yughtafaru fi ghairihi. Katika mambo ya kujitolea ya tabarrua ya sadaka na nini, panasamehewa, ambapo katika mambo ya miamala na kibiashara hapafai nini, hapasamehewi. Kwa hiyo katika mambo kama haya inakubalika. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasema vizuri kabila la Ash'ariyya, sema rahimallahu al-ash'ariyin, Allah warehemu hawa watu wa kabila la Ash'ariyya. Kwa nini wao walikuwa wanafanya namna hiyo? Ikitokea kipindi cha njaa, njaa zimewabana watu, wanasharutishana kila aliyekuwa na kitu chakula akiletea hapo uwanjani. Kwa hiyo ana polo limejaa chakula analeta, alikuwa na nusu analeta, alikuwa la shaka hivi vyote vinaleta haviwezi vikawa sawa. Alafu wakishamaliza wanagawana sawa kwa sawa wote. Mtume sasa akamwambia kitendo hichi Allah afanye nini? Awarehemu, akamwambia dua nzuri. Kwa nini? Kwa sababu haya si masala ya miamala ya nini? Ya kibiashara, ni masala ya kujitolea. Kwa masala haya anawezekana mwingine akatoa zaidi, mwingine akatoa, na alotoa zaidi thawabu zake ni kubwa zaidi, na alotoa kidogo sawa, kwa sababu haya ni si miamala. Lakini katika miamala ya kibiashara unapofunga hii bima zinafunga katika miamala ya kibiashara, haikubaliki namna kama hiyo. Biashara yoyote ambayo ndani yake kutakuwa kuna gharar, maana yake udanganyifu, hakuna balance, au kuna jahala, haijulikani thamani ya kitu wala haijulikani bidhaa ni ipi. Kadhalika kuwa ndani yake kuna riba, kuna ziada ya pande katika vile vitu ambavyo havihitaji ziada. Miamala hiyo inakuwa haikubaliki katika biashara. Wallahu a'lam.
Hili swala huyo alileta nadhani anakuwa analijua jawabu lake. Unajua kuna baadhi ya masala majawabu yanajulikana. Sasa ni hukumu ya mtu ambaye amekwama kwenye mtihani, alijui jawabu, akamuuliza mwenzake, vipi hiyo A au B, nini hukumu yake? Nafikiria hakuna mtu ambaye alikuwa hajui hukumu ya hili, kwa sababu istafti nafsak, Mtume anasema iulize nafsi yako. Yani ukitaka jambo kujua halali au sio halali, iulize nafsi yako. Nafsi yako itakwambia ambalo jambo ni halali. Al-ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alayhi ghayr. Dhambi ni ile ambayo kwenye nafsi yako na mashaka nayo hutulizana, na vivyo unachukia wengine wasikujue. Hiyo ndio dhambi. Sasa vipi ukimwambia mwenzako alafu watoto wakasema mtu fulani anakopia, utakubali? Hiyo ni dhambi. Almuhim, man ghashana falaysa minna, anaifanya ghushi sio katika sisi, Mtume anasema. Na kuivyo pia ni katika ghushi, hasa hasa ninyi katika unaweza ukafanya mambo hayo ukapata GPA kubwa, ukapewa cheti kizuri, ukaenda mbele, dokta kubwa kwa vyeti, lakini katika vitendo sifrun ala shimal, duara lile zero lile liko kushoto. Wanasema unafahamu maana sifrun ala shimal? Zero ili lile lina thamani liwe wapi? Liwe kulia. Zero lilikuwa kushoto halina thamani. Kwa hiyo huyu anasema, je, inafaa kutoa mimba ikiwa kama imethibitika kwamba mtoto alikuwa ndani ana shida iliyokuwa kubwa ambayo akizaliwa atashangaza umma, pengine katika kichwa kidogo au nini, atashangaza na nini? La, haijuzu. Mwache aje na kichwa chake ashangaze umma. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba aje ashangaze umma. Shida hamna kuua mtu kwa sababu hiyo. Na watu wanafanya hivyo, anaenda kumwangalia, anasema huyu mtoto ni mushawa, umbile lake haliko vizuri. Vipi kuua katika namna hiyo haikubaliki. Yani mathalan ikiwa tunakwenda hivyo, kuna watu humu ulimwenguni wamo matahira, hawana umuhimu wowote, wanaranda tu machizi, na watu waue. Sema huyu kaja kujaza ulimwengu tu, acha tumuue. Haiwezekani. Haya masala ya kuja duniani kuna hikma iliyokuwa kubwa katika kuja. Na Ibn Uthaymeen ametoa kisa, walikuwa mume na mke walikwenda hospitali, daktari akamwambia kwamba hii mimba iliyokuwemo tumboni ni mushawa, yani kwa maana umbile lake sio zuri, kwa hiyo inabidi tuifanye nini? Tuiharibu, mtoto akija umbile lake si zuri. Wale wazee walipoulizwa vipi, na hii ndio yale tunayosema katika masala ya fiqh, mtu wa tiba anatakana awe na fiqh, haijuzu kumfanyia mtu operation bila ya idhini yake au idhini ya nini, ya walii wake. Watu wa fiqh wanasema unaweza ukafanya operation bila ya idhini ya mtu pale wakati wa dharura iliyokuwa kubwa ambayo inajulikana sasa yakini, tukiacha anafahamu nini, anafariki. Hapa ndo unaweza ukampeleka theater haraka haraka. Lakini katika mambo mengine yoyote, dokta lazima utake idhini kwa mgonjwa mwenyewe au utake idhini kwa yule msimamizi wa nani, wa mgonjwa. Huyu dokta alipoambia wale wazee wakasema la, mwache hivyo hivyo, mwache aje hivyo hivyo. Anasema Ibn Uthaymeen, katika wale familia hakuna mtoto aliozaliwa mzuri kuliko huyo. Alikuja mtoto ambaye ni mzuri, min ajmali walad. Kwa hiyo haya mambo yote tusiamini sana kupita kiasi. Yana wakati mwingine binadamu, sisi ni binadamu, na Allah wallahu yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah anaumba anachokitaka na yeye anamchagua anayemtaka kwa kumfadhilisha. Kwa hiyo hizi kazi nyingine hizi sio kazi zetu. Msifanye mambo kama hayo, huwa watu namna haikubaliki. Anasema je, inajuzu dokta mwanamume kumzalisha mwanamke? Asili ya mambo ya wanawake atawaliwe na wanawake wenyewe, na wanawake wanatakiwa watie ihtimamu katika hizi elimu za tiba, hasa hasa yale magonjwa ambayo yanashughulika na nani, na wanawake, wawe mahiri katika hayo mambo. Sasa hivi alhamdulillah, kuna baadhi ya sehemu Zanzibar, kuna baadhi ya hospitali wanawake wanashughulikia wenyewe mambo haya ya uzazi na nini, kila kitu wao wenyewe. Ikiwa wapo wanawake ambao wanaweza kushughulikia, we mwanamume ndio kufanya nini? Yaani wanawake wapo wanaweza kushughulikia bila kutokea matatizo yote, we mwanamume ndio kufanya nini? Hakuna dharura hiyo ya kisheria.
Lakini hakuna anaweza kulitawalia isipokuwa wewe. Hapa inaingia mlango wa nini? Wa dharura. Hatusemi kwamba mimi mwanamume tu anataka kuzalishwa, mimi mwanamume, hapa itakuwa ni dharura. Anasema hii swali sijalifahamu. Ikitokezea dokta anamtibu mgonjwa na dokta anafaa kupata mirathi na ikatokea katika matibabu mgonjwa akafariki, je, inafaa kurithi? Huyu anakusudia masala ambayo ya kifiqhi, alqatil la yarith, laysa lilqatil mirath, muuaji hafai nini? Hana mirathi katika sheria ya Kiislamu. Wametofautiana wanachuoni, je, kuua kwa mujarradi wa kuua tu hana mirathi au kuua kwa makusudi? Jumhuri ya wanachuoni wanasema kuua kwa makusudi, atakayeua kwa makusudi huyu ndo hana mirathi. Lakini Malikia, al-Imam Malik anasema mimi sijui amdi na ghair na khata, kuua ni kuua tu. Mtume akasema al-qatil la yarith, sawa sawa iwe kwa makusudi, sawa sawa iwe kwa makosa, muda kuwa huyu anaitwa ni al-qatil hafai nini? Harithi. Imam Malik anatashadud katika haya mambo, alafu akazungumza kitu ambacho ni mahiri, akasema kwa sababu hatuna kidhibiti cha ipi ni kwa kukusudia, ipi ni nini makosa. Anaweza mtu akachukua nafasi hiyo hiyo akajalia mazingira ni nini, ni ya kimakosa, lakini amefanya nini? Amekusudia. Kwa hiyo saddan lidharia, kufunga huu mlango, Imam Malik anasema hakuna aliyeua namna yoyote. Umemponda mzee, hatuangalii sisi kwa makusudi au si kwa makusudi, hurithi, huna kitu kurithi. Lakini jumhuri anaangalia ajali, ataitwa mtu wa ajali, atapima, watasema hii ajali kwa makusudi basi hurithi, hii ajali kwa makosa basi unafanya nini? Unarithi. Kwa hiyo utajiangalia we ni Malikia au ni madhehebu mengine. Na kiuhalisia tabibu ikiwa kama itathibitika ameua, yani wale watabibu wengine, wale watabibu wenzao ndio walileta haya, wameleta hii ripoti wakasema kwamba haya ni mauaji ameyafanya dokta, ndio inaingia katika mlango huu. Lakini mujarrad tabibu kamtibu mtu akafariki, hajamuua yeye, kampa nini? Kampa tiba. Kwa hiyo hii tunaosema kuua kwa sababu ya tiba ni kwa pale makosa yametokea, alafu wale madokta wakasema, wakathibitisha kwamba kifo chake kimepelekea na huyu dokta. Sasa hapa sasa ndo tunaingia katika hiyo khilafu yetu kati ya jumhuri au na nani na Maliki. Ama kwa mujarrad kaenda mtibu mguu mzee, kamwekea dawa, alafu siku ya pili kafa, alafu nasema akhi wewe hurithi. Kwa sababu gani umemtibu kafa? Sio kila tiba inakuwa inasababisha kama. Anasema ikiwa tabibu unafanya kazi kwenye kituo ambacho hutakiwi kumtibu mgonjwa ambaye hana bima, utafanyaje? Utamtibu ana bima? Jawabu. Umeshartishwa hivyo kwamba wewe usimtibu hapa mpaka ano nini? Ano bima. Sasa wewe tena utamtibaje anakuwa hana bima? Haikubaliki. Kwa hiyo kama uko katika kituo hicho, basi wewe utamtibu huyo ambaye ana bima, na wewe utakuwa umefanya wajibu wako, umefanya wajibu wako wa nini? Wa tiba. Ama masala ya alaka za hii bima, hii bima haikuhusu wewe, wewe alaka yako mengine na bima na wenye bima huko. Yaani miamala tusichanganye miamala. Yaani pesa hiyo hiyo, pesa kama pesa si haramu, lakini pesa hiyo hiyo ikienda kwa mtu fulani inakuwa haramu, ikienda kwa mtu mwingine inakuwa nini? Inakuwa halali. Mfahamiana? Akija mlevi dukani kwako anataka kuja kununua juisi, anasema la, haramu, hampa juisi, hana shida. Lakini akaja mtu akataka kununua kitu cha haramu, hichi kitu anasema vipi? Sitaki pesa ya haramu. Kwa hiyo wewe umefanya amalia ya tiba ambayo hii amali ya tiba uliyoifanya inakubalika kisheria. Kwa hiyo wewe huingii katika milango hii. Ama yule aliyeweka sharti hizo na hivyo na hao waliojiunga katika hiyo tiba, hiyo bima na nini, hao na jambo lao. Tupo na baadhi ya sehemu hususan katika nchi za wenzetu huko nje, haiwezekani wewe kuweza kugharamia tiba bila ya bima, lazima uwe na bima. Kwa hiyo wakati kama huo unakuwa ni wakati wa dharura. Kwa hiyo watu wanakuwa na bima zao, sababu haiwezekani, gharama za tibaji zipo juu zaidi. Kwa hiyo huwezi wewe kuzipata isipokuwa uwe na Na bima. Wakati kama huo mafukaha wanasema inawajibika watu kuwa na bima, kwa sababu ishakuwa ni mlango huo tena wa madhara. Huyu anasema, je, inafaa kwa wanawake kuvaa masuruali wakati wa kusoma au wakati wa kufanya kazi za kuajiriwa? Masuruali kwa wanawake kisheria haijuzu. Sasa wakati wa kusoma, wakati wa nini, hayo masuala yake yeye. Lakini suruali kama suruali, kuna baadhi ya sehemu nyingine watu wanavaa visketi vifupi kwenye magoti, yani ndio fomu zao. Ikiwa tuseme kila mtu ambaye anafanya kazi kutokana na kazi yake ndio tumhalalishie, tutahalalishia wangapi? Kwa hiyo cha msingi mavazi ya kiume yanajulikana, mavazi ya kike yanafanya nini? Yanajulikana. Wanawake wajitahidi wavae mavazi ya heshima. Anasema kuna hukumu gani kwa mwanafunzi wa utabibu aliyefanya ghushi na amepata cheti, sasa hivi yeye ni dokta, vipi mshahara wake ni haramu au sio haramu? Ikiwa ni amefanya ghushi katika cheti, lakini mtu ambaye anauweza udokta, maana vitu vitu tofauti. Kuna mtu mwingine anauweza udokta lakini kuja kusoma darasani hawezi. Au mnaona mambo yakawa ni mambo ambayo ninazungumza lugha ya fi kaukabin akhar, katika sayari nyingine. La, yeye ukimpa doku huyu mgonjwa atamtibu vizuri, yani kivitendo, tatbiq min haythu tatbiq, katika vitendo kama vitendo anaweza. Lakini masala ya kumwambia x y nini, anaona mzonga tu, unaweza ukampa F siku zote. Lakini katika field wewe unaweza ukakaa pembeni. Na wangapi wapo wengine maprofesa mavyuoni wanasomesha na nini, lakini katika upande wa vitendo hawawezi. Hata ile sindano kumtibu na anatetemeka wote. Vipi profesa, mbona unatetemeka? Wewe ndio unatoa A, unatoa B. Inatokea hivyo. Kwa hiyo ni vitu, ikiwa kama kile anachokifanya, kile kitendo anachokifanya anakifanya kwamba ni mweledi wa kile kitendo, huyu hatuwezi kusema amefanya nini, amefanya jambo la haramu. Wala ile masala ya ghishi na sisi, hichi cheti kimewekwa ili kudhibiti hao wataalamu wapatikane wataalamu waliokuwa wa kweli. Kwa hiyo ikitokea mtaalamu ni wa kweli lakini amepita njia, atapata kosa lile alilofanya, lakini hichi alichokifanya kinakubalika. Kwa hiyo hatuwezi kusema lakini umeghushi alafu na huko huna kitu. Ahashafa wasuku kaila. Mnajua maana ahashafa wasuku kaila? Maana yake tende mbovu na kipimo pia kibovu. Wanasema Mwarabu mmoja alikwenda kwa muuza duka, akaenda kununua tende. Yule mwenye duka akamtafutia zile tende mbovu, ndo akawa anampimia. Halafu kilo moja akawa anaweka nusu. Akasema ah, shafa wasuku kai, yani tende mbovu na hichi kipimo pia. Kwa hiyo huu ukawa ni mfano, ni msemo ambao unatumika kwa yule ambaye amekusanya mambo mawili maovu, mambo mawili mabaya. Cheti chako umeghushi, na huku katika vitendo pia ufanye nini? Huwe si mweledi, wewe hufai, na ile hii mali yote ni haramu. Tunafahamiana? Kwa hiyo wakati gani matibabu yanaingia katika kubadilisha khalqullah, maumbile ya Allah? Kama hawa wana mitindo ile ni katika kubadilisha maumbile ya Allah, kubadilisha pua nene wewe ukaifanya ikawa nyembamba kama mzungu, wewe mweusi ukapewa vidonge ukawa mwekundu mwarabu kabisa, au mwingine mtu mweupe akapewa vidonge akawa mweusi. Hii ndio taghyir. Anasema sindano za dawa hazifungilishi. Tumesema sindano zimegawanyika. Kuna sindano anapewa mgonjwa kwa ajili ya chakula, na kuna sindano anapewa mgonjwa. Hizi sindano ni za chakula au za vinywaji. Sindano za namna hiyo, mfano kama drip inafungizisha sababu ni kinywaji, au glucose ikipewa mgonjwa inafungulisha. Zile sindano ambazo ni za vyakula au za vinywaji, hizi zinafanya nini? Zinafungulisha. Lakini sindano zile za kutibu za dawa, hizi baadhi ya wanachuoni wanasema uhalisia hazifanyi nini?
Azifungilishi, kwa sababu kilichokatazwa ni kula au kunywa. Anasema, je, inafaa kutoa mimba ikiwa mtoto hajafikia katika ule umri wa kupulizwa roho? Maana ina mwezi mmoja au miezi miwili, je, inafaa kutoa? Asli jambo la kutoa mimba halifai, ndo asli. Ikiwa itatokezea kuna haja au kuna dharura imepelekea hii mimba kufanya nini, kutolewa. Yaani mathalan kuna baadhi mimba zao zinatunga katika fuko la uzazi, kwenye nini wanaita, katika mkono au katika shingo ya nini ya uzazi, wanasema inatunga, inakuwa ni hatari kama itakuwa ikipasuka, inawezekana akafariki yule mwanamke. Hali kama hii, ikiwa kama itathibitika hivyo anataka kutoa, basi itolewe kabla ya kufanya nini, ya kupulizwa roho, sababu kuitoa hapa inakuwa sio kati, hapa inakuwa sio kati. Ama akishapulizwa roho, anacho anasema wengine, anasema hatujuzishi wala hatufuti katika namna ya kutoa wakati. Kwa hiyo ikipelekea mimba inatakana kuharibiwa sababu za kidaktari za msingi, basi ni kabla ya hii miezi miwili, na hapa haihesabiki kwamba mtu kafanya nini, kaua nafsi. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.